Kauli hiyo imetolewa na wananchi wa shehia hiyo wakati walipokuwa wakitoa malalamiko yao kwa mkuu wa wilaya Micheweni juu ya vikwazo wanavyovipata watoto wao wakati wanapokwenda shule.
Imani kwa mtoto asinzia, hajui kwa sinzia kwa nini. Ni njaa isinzilishayo. Kantoka hakunywa chai, sempa pesa ya skuli. Mwalimu atakangwia mpige kipigi kwa mkono atakaikata mkono. Na mtoto ana siku 3 hajala. Mwisho wa siku hawapewi aina ya jambo lolote kwa kuwa toka Micheweni. Huo ndio uzito unaotukataza kwetu kusomesha watoto.
Sasa kama twajua, tuwakamateni watoto wetu tuwapeleke shule na madrasa ili tupunguze mzigo kwenye serikali. Mama endapo atapata wataalamu 15 tu kutoka Chamboni na atajisifu, mimi wilaya yangu nzuri, lakini siku zote zenda kesi za wizi.
Kwa upande wake, afisa elimu wilaya hiyo Ismail Al-Ahmadi amesema hakuna mwanafunzi anayechangishwa wala kufukuzwa shule kwa kukosa kuwa na uniform, huku mkuu wa wilaya hiyo Mgeni Khatibu Yahya akiwataka wananchi hao kumsaidia katika swala zima la kupambana na utoro ndani ya wilaya hiyo.
Hatakiwi arudishwe kwa sababu hajachangia. Mtoto hatakiwi akose mtihani kwa sababu hajachangia. Atakiwaye atoe ule mchango ni wewe mzee, wala si ule mtoto. Lakini wazee wangu, tatizo tulilonalo, tukihitwa huko skuli hatwendi. Unaweza ukawaitisha kikao wazee ukategemea utapata wazee 200, waja wanne tu, wengine wote hawaji. Kwa hiyo tukiitwa vikao twendeni tukaseme kwamba mbona mwataka tuchangisha pesa na tuliambiwa tusichange.
Watoto 7,000 ndani ya wilaya hawendi skuli. Baada ya kuonana na Mheshimiwa Rais, mimi nikamwambia Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa hii nafasi ulionipa ya kuniteua kunipeleka wilaya Micheweni, nimeipokea kwa mikono miwili. Lakini Mheshimiwa, naomba utambue kwamba mimi nina utoro mkubwa mno. Ndani ya wilaya 11 mimi ni namba 1 kwenye utoro.
Nikiripoti kutoka hapa wilaya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Shaban Ali.